Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 11 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa 20. Nalo linasema, atakayelitafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Mpendwa, jifunze kulitafakari neno la Mungu. Jifunze pia, ukimwamini Bwana Yesu unakuwa heri. Mpendwa, je, wewe unapenda kulitafakari neno la Mungu? Tafakari. Mpendwa, neno la Mungu lina hazina kubwa na nyingi mno ukilitafakari. Neno la Mungu hukupa nafasi ya kujifunza kutoka kwa Mungu. Utaona wema wake, nguvu yake na utendaji wake. Kuna faida nyingi za kutafakari neno la Mungu. Hapa nitazitaja chache tu. Neno la Mungu huleta wokovu na kumbadili mtu kiroho na kimaadili na kumjenga katika tabia njema. Hutoa faraja na nguvu nyakati za dhiki na kuimarisha nguvu zetu katika kushughulikia changamoto za maisha. Hutusaidia kukua kiroho na kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Huleta amani ya ndani na utulivu wa moyo. Neno la Mungu lina ushauri na hekima ambayo husaidia kufanya maamuzi sahihi. Mpendwa, na kushauri tafakari sana neno la Mungu, maana ndiyo mwongozo wa njia yetu ya kumwendea Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ya kuokoa. Ukimwamini tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaokoka. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Yoshua mlango wa 1 mstari wa 8. Nalo linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Barikiwa sana mtu wa Mungu, uwe na Alhamis njema. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 25578488504. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika tu Anza Siku na Bwana unanipata. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Amina.